Kisiasa mwezi ujao. Nyoro ambaye anasema kuwa amekuwa akishauriana na viongozi wa upinzani kwa muda sasa. Haya yamejiri miezi kadhaa baada ya kinara wa chama cha DCP kusema kuwa Nyoro ni kibaraka wa Rais William Ruto. Paul Kirobi ana uketo wa taarifa hii.
Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni na ambaye ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro anatarajiwa kufichua msimamo wake wa kisiasa wiki 2 au 3 zijazo. Akizungumza leo na waandishi wa habari jijini Nairobi, mbunge huyo ambaye amekuwa akikosoa serikali kwa kuwafinyilia wananchi anasema kwamba msimamo wake wa kisiasa utaegemea upande wa kuwatetea wananchi na wala sio serikali ambayo imekuwa ikiwahangaisha Wakenya.
So, when you are walking a tightrope, you can either fall, this side is bad, this side is bad. So I've already clarified even through my actions, not even now, even previously. There are two divides in Kenya. There is the government, there is the other side of opposition. I've clarified the side I am not, and you know for sure I am not in government. I don't think even that is news to anyone. However, I have participated in a very deep manner in creating a government.
Miezi michache iliyopita, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa amefichua kwamba Nyoro ni kibaraka wa Rais William Ruto na hafai kusikilizwa na wananchi wa eneo la Mlima Kenya, madai ambayo Nyoro amekanusha.
Now me, I've been handling my issues alone. Even if I talk to so many other friends, you have seen me alone. So there is no way I can be working for these other ones, for maybe to do harm to these other ones, and I'm not anywhere.
Aidha, Nyoro amefichua kwamba kwa kipindi cha muda sasa amekuwa akiwasiliana na viongozi wa upande wa upinzani na kwamba japokuwa maamuzi yatakayofanya yatakuwa mazito, hayatategemea uswahiba alionayo na viongozi wa upinzani. Mbali na hayo, Ndindi amefichua kwamba huenda usuhuba wake na Rais William Ruto ulididimia kutokana na maamuzi yake ya kutounga mkono kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais.
I told them my conscience is not here, na mimi sitashiriki katika hii impeachment. Na nikawaambia that whatever cost that I need to pay, I will not blame anyone. And maybe that is the reason why, even when I was kicked out of the budget chairmanship, I called you guys in my office. You all expected me to go berserk, but I didn't blame anyone.
Ni hatua ambayo wenyeji wa eneo bunge la Kiharu pamoja na viongozi wa eneo la Mlima Kenya wanasubiri kwa hamu na gamu kujua hatima ya Nyoro itakuwa gani kisiasa. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.